Nabii Ayubu alayhi salam, ambaye ndio mfano wa subira, anatufundisha. Alikuwa ni nabii mwenye familia kubwa, mwenye mali nyingi, mwenye afya nzuri, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akapenda kumpa mtihani, akafiwa na watoto wake mmoja mmoja mpaka wakamalizika wote, mali zake zote zikatoweka, mwisho akawa sio miskini, akawa fakiri kweli kweli, yani hana mbele wala nyuma. Alikuwa na afya njema, lakini maradhi yakampata mpaka yakaathiri katika ngozi yake. Alikuwa na watu wengi pembeni yake, akabaki mpweke, yuko peke yake. Yote hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ni mitihani anampa akimbilie kwake. Nabii Ayubu alikuwa na subra, akawa anaona haya katika nafsi yake kwamba mimi nimepewa umri mrefu na Mwenyezi Mungu, nimepewa neema nyingi ya miaka mingi, ya familia, watoto, mali, afya. Leo nimepewa mtihani kidogo tu nikimbilie kwa Mwenyezi Mungu nianze kulia na kumwomba. Yani hii kama vile inapingana na neema za Mwenyezi Mungu. Taban ni ufahamu wake, lakini Allah akamwacha mpaka akumbuke kwamba yupo anayetakiwa kukimbiliwa katika hayo, na subra haina maana hiyo. Alipozinduka Nabii Ayub alayhi salam, Qur'an inatuzungumzia inasema, wa Ayuba idh nada rabbahu, pale Ayubu alipokumbuka akamlingania, akamwita Mola wake, anni massani yadhur, e Mwenyezi Mungu, mimi nimeguswa na madhara. Yani hata dua yake anaiomba kwa haya, nimeguswa na madhara. Wa anta arhamur rahimin, na wewe ndio mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Pale pale amekaa miaka yote na haya matatizo, miaka yote. Baada ya kusema maneno haya tu, fastajabna lahu. Watu wa lugha wasema fa ni ya pale pale, sio thumma. Kiasi thumma maana yake baadaye, lakini fa ni jibu la pale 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 pale, baada ya kumaliza kushusha tu mikono yake, fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurrin, tukamuondoshea maradhi aliyokuwa nayo. Ukiangalia mufassiruna walivyotafsiri na kuelezea kwa nini Nabii Ayub alayhi salam alikumbuka mwishoni mafunzo yanayopatikana na kwa nini Mwenyezi Mungu aliacha aendelee na maradhi haya katika kipindi chote hicho. Yote haya ni mafundisho kwa Nabii Ayub, lakini ni mafundisho kwetu sisi. Usisubiri katika dhiki, usisubiri katika shida, usisubiri katika maradhi. Sio usubiri maana yake ufanye shirki, la hasha. Elewa kuna wa kumkimbilia, naye ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mlilie Mwenyezi Mungu, mlazimishe Mwenyezi Mungu, kuwa king'ang'anizi na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anafurahi unapokuwa king'ang'anizi na upo, lazima unijibu, lazima uniondoshee maradhi haya Mwenyezi Mungu, sina mwingine wa kuniondoshea zaidi yako. Yaani ukalia ukamlazimisha Mwenyezi Mungu akubali dua yako. Mwenyezi Mungu anafurahi. Usimuombe Mwenyezi Mungu dua ya kumjaribu, kambipi, mpigie moja kwa moja Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Zakaria alayhi salam alikuwa tasa, sorry, mke wake alikuwa tasa, yeye alikuwa na miaka 75 80. Kibinadamu yake kupata watoto mustahili. Mwenyewe ndani ya nafsi yake kama vile alikata tamaa, lakini alikuja akafundishwa na binti mdogo sana, akamkumbusha Mtume wa Mwenyezi Mungu, binti mdogo. Kila akiingia kwa chumbani kwa Maryam, Qur'an inasema kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqan, nakuta ana matunda na nini, mihrab hajaleta yeye, na yeye ndio kwa mlezi wake. Qala ya Maryam anna laki hadha, Maryam, hizi umepata wapi matunda kama haya? Hapa mjini hakuna haya matunda, nadra sana katika msimu tulionao. Qalat huwa min indillah, matunda haya nimeletewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, Mwenyezi Mungu anamruzuku anayemtaka bila asbabu, bila hisabu. Subhanallah, Nabii alisahau hicho kitu. Ana shida, ana changamoto, mke tasa, yeye mzee ameomba dua tangu kijana huko, lakini Mwenyezi Mungu hashindwi wala hafuati asbabu. Akarudia akasimama kwenye mihrab kuswali na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hunalika daa Zakaria rabba, alipopata mafunzo ya Bi Maryam Pale pale akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, e Mola wangu nipe mimi kutoka kwako kizazi kilichokuwa chema, innaka samiu dua, hakika wewe ni mwenye kusikia dua. Anaswali pale pale, dua hiyo anaiomba katika swala, anaitwa na Mwenyezi Mungu, fanadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab, malaika anamuita pale pale anaswali katika mihrab, anna Allaha yubashiruka bi Yahya, kama Mwenyezi Mungu anakupa habari njema, utapata kijana ataitwa Yahya. Subhanallah, miaka yote amekaa na ndoto, lakini amekuja kufundishwa na Maryam alayha salam kwamba Mwenyezi Mungu hana asbab, hana kitu kinaitwa impossible. Ndivyo tunavyofundishwa sisi. Wewe unaweza kukatishwa tamaa kabisa katika maradhi, katika maisha, katika kila kitu, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitu kinachoitwa impossible, mustahil, hakuna. Yeye ndio alitengeneza asbab na yeye anaweza akaziondoa zile asbab na akakupa kile ambacho unakihitaji. Muda wa kudumu unayaqini tu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na unajua kwamba haya matatizo yangu hakuna wa kuniondolea zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Yusuf alayhi salam amekaa jela miaka mingi kwa kesi ya dhulma. Wote tunafahamu kisa cha Nabii Yusuf, kusingiziwa masuala ya zinaa, akaomba mpaka aingizwe jela, na kweli akaingizwa jela. Qur'ani inatuambia wakaja vijana wawili watafsiriwe ndoto zake, akawatafsiria akaambia, wewe utauawa, wewe utakuwa waiter wa mfalme, utakuwa unamnyosheleza vinywaji. Baada ya kuambia, Qur'ani inatuambia waqala lilladhi dhanna annahu naji minhuma, akamwita yule ambaye, tafsiri hapa sio dhanna, sio hakika, yule ambaye alidhania kwamba ndio atakayepona katika wale wawili, akamwambiaje? Udhkurni inda rabbik. Ukitoka shekhe, tengeneza connection kwa mfalme, mwambie kuna jamaa anaozea jela kwa kesi ya dhulma, afikirie kunitoa. Huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, amepita kwenye mitihani mingi, lakini majaribu na Mwenyezi Mungu anataka kutoa fundisho. Mwenyezi Mungu anasemaje? Fa ansahu shaitanu dhikra rabbi, shaitani akamsaulisha yule bwana kwenda kumwambia bosi wake kule. Falabitha fi sijini bid'i sinin, Yusuf akakaa jela miaka 9 mingine, 9 years. Fundisho, hakuna connection, connection ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Huyu atengeneze connection, amwambie mfalme, mkumbuke kuna jamaa yuko jela. Hujakumbuka kwamba kuna Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiyo ulimuomba akakuweka jela. Iangalia tafsiri za maulama wanavyozungumza mafundisho ambayo yanapatikana katika kumtegemea na kutengeneza connection kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala na madhara yake. Ndio maana tukasema fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kuwa na matatizo, haikatazi connections za kibinadamu. Unajuana na waziri, unajuana sio na afisa gani, unajuana na mtu gani, kumwambia bwana kuna jambo langu, lakini anza kwanza kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo atawaamrisha waja wake wakuhudumie, kwa sababu umemwanza yeye. Lakini ukaweka matarajio yako kwa connections za kibinadamu, kwa nafasi aliyokuwa naye, kwa nini? Subhanallah, saa ingine Mwenyezi Mungu anakuzidishia matatizo yale ambayo umeomba yaondolewe. Lengo na makusudio sio kukutesa, lengo na makusudio kuonyesha kwamba ulikosea, rudi. Kama ambavyo Nabii Yusuf alayhi salam alionyesha kwamba kwa nini umemtuma mtu akazungumza na mfalme? Kwa nini usinyanyue mikono yako moja kwa moja ukaniambia mimi? Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hili marfuu inasema, rahimallahu Yusuf, Allah amrehemu Nabii Yusuf alayhi salam, laula kalimatahu, kama sio neno lake la kusema nikumwambie mfalme anikumbuke, ma labitha fi sijni tuli ma labitha, asingekaa jela kwa miaka aliyokaa jela. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwasomea masahaba kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam. Neno gani? Udhkurni inda rabbik, hebu mkumbushe mfalme, nimtaje mfalme, mwelezee kuna mtu yuko jela ana shida. Hiyo peke yake imefanya miaka iongezwe kwa Yusuf, kwa sababu alikimbilia kwa Connection ya binadamu akamwacha Allah subhanahu wa ta'ala.